In short, ambao wanalizungumzia hilo swala hawamsaidii Job. Mimi na Job tumezungumza, ameisha salama kila kitu, basi waheshimu tu maamuzi ya mwalimu basi. That's all. Otherwise, to be honest, nikielezea mtoto mtamvunja moyo. Nikiamua na mimi kusema, hatumsaidii Job. Mimi sitaki kulizungumzia nini kafanya, nini kafanya, kwa sababu mimi namprotect.
Ndio.
Job mchezaji mzuri, anaweza kucheza vizuri, anaweza kuja national team na kila kitu, ushafahamu.
Ndio.
Yuko katika performance nzuri, lakini watu wangeliacha kama lilivyo. Nikilitolea ufafanuzi mimi nitamuua wewe.
Lakini sasa mwalimu, unajua shida ni nini? Kila mtu anazungumza lake, alafu unajua hali inapokuwa namna hiyo kidogo inaleta taharuki, na wewe mwalimu upo, angalau ukisikika inakuwa inasaidia kuzima huu moto.
Ame nafikiri Job tunaamua kumpumzisha tu bana. Of course kafanya makosa, tumesameheana, amemalizika, lakini nimeamua kulingana na mahitaji ya mechi ambayo tunaenda kucheza, sio. Mimi nafikiri Job ana nafasi katika selection nyingine vile vile. Mwache arest kwa sababu challenge ipo hivi, anataka kucheza central defender. Ushafahamu kwenye national team kwetu sisi au kwangu mimi ukikuja kwa opinion na kucheza central defender iko ngumu kwake kulingana na height na kila kitu, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri acha kuna mechi tutamhitaji, lakini all in all ingekuwa bora zaidi kwa mchezaji yoyote ambao utampa nafasi kwenye national team, hata ukiamua kusema leo wewe cheza goalkeeper akawa ready kucheza, sio kuliko ambavyo stand ilivyotokezea, sio.
Mwalimu, ukizungumza hapo kwamba kwa upande wako Dickson kucheza kama beki wa kati ni ngumu kwa kimo chake, katika klabu yake ya Yanga anacheza kama beki wa kati na anacheza vizuri na Yanga wanapata mafanikio. Mwalimu, watu wanaweza wakawa wanajiuliza hapo.
Narudia tena kusema, sijasema kama hawezi kucheza, anaweza kucheza, sio, lakini kwa mahitaji ya timu kwa sasa, ushamfahamu.
Lakini sasa mtazamo wa Job kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa baadaye, nafasi yake ikoje?
Job bado mchezaji wa timu ya taifa na kuna wengine wengi hizo. Mbona humzungumzii Muzamili naye?
Ili la Job
Kwa nini Job?
tumelizungumza sana kwa sababu ya kile ambacho kilitokea AFCON kule Ivory Coast kwamba aligoma kucheza namba 2 na
Basi jamaa, tuache solution ipo hapo hapo, labda kwa sababu hakuwa mzalendo, na nimekaa naye, nimezungumza naye, tumefikiana mwafaka, unaona.
ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa hivi tunahitaji wachezaji waliokuwa hapo and then baadaye atarudi kwenye national team. Lakini kiasi fulani unapochagua majeshi ambao wanaenda kupigana jeshini, doesn't matter who he is, anatakiwa awe mpiganaji, sio? Otherwise ukimchukua jeshi alafu akawa anatetemeka au hayuko tayari kupigana, pengine hata jeshi zima linaweza likapotea, sio? Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa mwalimu.
Kwa in short, tunahitaji wachezaji wazalendo ambao wanaweza kujitoa wakati wowote ambao watahitajika kwenye timu.
Mwalimu, umesema nafasi bado ipo kwake kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo baadaye hata ukimuita hatocheza tena beki wa kati, anatakiwa acheze beki wa pembeni.
So, sasa kabla sijamaliza, manake the last time wakati naongea naye baada ya mechi imeisha, aliniambia anaweza akacheza kama nilimwambia kama kutakuwa na injury yoyote ya mchezaji, kama labda Mwaikenda akaumia na nini, tunaweza ungeweza kucheza, kama mimi ningeweza kucheza, so why not?
Lakini umesema mwalimu kwamba milango iko wazi, kwa hiyo ukimuita tena utamuita kama beki wa pembeni, hautomuita kama beki wa kati.
Inategemea tatizo ya mechi na nani, inategemea tunahitaji mchezaji wa aina gani katika hiyo mechi. So yeye na mwingine yoyote, mimi nitachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunacheza. That's all.
Sawa.
Nikimwona mchezaji hapa, hata wewe naweza nikakuita nikiona kwa sababu Mtanzania.
Ndio.
Nikiona unaweza kucheza katika nafasi fulani na utanisaidia, naweza nikakuita.
Kuona hii issue inaisha. Itaweza kwa TFF kumuita kocha na mchezaji, sijui kama ameita hajamuita, kusort out hii issue, sababu pia unakuta ni kitu ambacho pia kinaweza pia kienda kuathiri career ya mchezaji. Yaani young players wana room kubwa sana kufanya makosa mengi sana, especially katika age ya wao wanakuwa. Hawa ni vijana ambao sasa hivi wanajua wao ni masuperstar na kweli masuperstar. So kama wasipopata good mentors, huenda pia kasema kupoteza taarifa, akasema kwamba huenda kocha amekaa ameona kwamba nimpe adhabu hii, kwamba hii call pia asijiunge na timu. Aone kabisa kwamba nimefanya kosa fulani nimeadhibiwa. Imadi wengine pia wajue kabisa kwamba ukimgomea kocha unaweza next call up usiitwe. Sasa usifanye makosa inabidi uadhibiwe. Yaani kocha anaona kwamba okay fine, huyu alinigomea hii issue, sio hivyo? Kuna wengine bado wako kwenye squad pale. Imadi tuweze kuclear hii issue, akafanya kosa. Na wala sio kosa dogo. Unajua msichukulie pole kosa.
Ni
Unakuta unajua
Kosa kubwa mno.
kosa kubwa mno.
ni kosa ambalo linaweza likaenda likavunja dressing room ya timu. Simply kabisa.
Alafu timu ya taifa iko katikati ya vita.
Umesikia?
Yeah.
Sawa. Mimi kama Hemed Morocco ameona kabisa njia sahihi ya kumwadhibu Job ni kutomuita kwenye timu ya taifa kwa awamu hii, akiamini kabisa
Ni kutokumjumuisha, si ndio?
It's okay.
kwamba atakwenda pia hiyo funzo kwa wachezaji wengine, it's okay.
It's okay.
Lakini kama wakiendelea kutokumuita, nitakuja na doubt.
Tanzania milioni 60 walikuwa nyuma yake wakiangalia wanajeshi ambao wako vitani. Alafu wewe mtu mmoja usababisha sisi tupigwe bomu. Haiwezekani, alafu tukusamehe. Sio kwamba hatuwezi tutamsamehe, lakini inawezekana hiyo position utahamishwa. Kwa hiyo kwangu mimi kusamehewa na kurudishwa it's okay. Hii ni football, watu wanafanya hivyo, lakini kwa kosa alilofanya ni kosa kubwa mno. Yaani bora ukamgomea ngazi ya klabu huku ambako unalipwa mamilioni ya fedha, huku tunapambania moyo, ardhi tuliozaliwa, heshima ya nchi, bendera ya nchi.
Heshima
Hii ndio inatufanya sisi tuwe na kiburi na uonekane wewe ni Dickson Job.
majaga
Ndio.
Sio unaelewa? Kwa hiyo katika hilo mimi sikubaliani naye, lakini siwezi kuwa upande wake na siwezi kumchukia, ila siwezi kukubalia.
Na huko upande wake hata kidogo. Na huwezi ukamsamehe.
No, kumsamehe anasamehewa. Kusamehewa sio urudishwe kwenye position uliyokuwepo.
Bwana, tumekusamehe lakini uchezi.
Unaweza ukasamehewa maisha yakaendelea.
Tumekusamehe lakini uchezi.
Wewe uchezi, tumekusamehe, tutakutana, tutapiga, tutakula biliani, tutafanyaje, maisha yataendelea. Hii ni statement tosha. Mimi nilichokiona, angemgomea kocha mzungu, ningemuona yeye jasiri na kuna kitu anakipambania. Lakini kwa nini hao wengine kuwagomea uje kumgomea Mtanzania mwenzako?
Nilikuwa nagusia hapa kuhusiana na kocha Hemedi Suleiman Morocco, lakini nakumbuka inawezekana mpaka sasa hivi Job anakuwa ni mchezaji wa pili kuambiwa ni utovu wa nidhamu, kwa maana ya nikikompea pia kile kitu ambacho kilimfanya tusimuone Kevin John katika mashindano ya AFCON. Moja kati ya sababu kubwa ambayo ilitajwa na kocha ni kwamba ni alionyesha utovu wa nidhamu, kwa maana ya kutokuheshimu pengine maelekezo ambayo alipewa na mwalimu wa kikosi cha timu ya taifa. So unaweza ukaona hii imekuwa ni trending ya baadhi ya matukio kwa baadhi ya wachezaji wetu ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa, na hawa wachezaji wote ambao wanafanya haya matukio baadaye tunawatazama kama kioo cha mashindano makubwa ambayo yanakuja mbele yetu. Binafsi niwe mwazi, inawezekana mwaka 2027 tungekuwa na Kevin John ambaye ameshakomaa kia maamuzi, angekuwa na msaada mkubwa. Lakini pia tunapokuwa tuna mkosa labda kwa miaka miwili mitatu kulingana na mambo ya utovu wa nidhamu, kuna namna ambavyo hiyo talent ni kama vile tunaipoteza kwenye nchi yetu. Sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Moja, lazima ziweke hizo sheria kali ambazo zitaendelea kuwafanya hawa wachezaji waendelee kuheshimu nembo ya timu ya taifa, kwa maana wanapokuwa kwenye timu ya taifa lazima waheshimu kitu gani ambacho wanatakiwa kukifuata na maelekezo gani ambayo wanatakiwa kuyafuata, kwa sababu tunaangalia faida ya baadaye. Kama leo tunahangaika kuzalisha ma center back, alafu labda tunakwenda mashindano ya CHAN tunatolewa, tunaona labda moja kati ya tatizo ambalo lilikuwa linatusumbua ni katika maeneo ya ma center back, alafu nakutana na Dickson Job ambaye Kalaban na anafanya vizuri. Unaweza ukaona mnazalisha kitu alafu hicho kitu kinashindwa kuwa na impact kubwa kwenye taifa. The same kwenye safu ya ushambuliaji, unakuta mnafikiria na namna gani mnaweza kupata mchezaji ambaye atakuwa na creativity kwenye ufungaji, alafu unayofuatilia takwimu za Kevin John unagundua labda anafunga sana akiwa na Klaus Genki. Unajikuta ninyi wenyewe mnakuwa vita ya kufikiria mzalishe watu, lakini ninyi mwenyewe watu ambao mnajirudisha nyuma kisoka kupitia wachezaji wenu ambao wanashindwa kuachieve kwenye baadhi ya maeneo. Kwa nafikiri ni kuweka vigezo hivyo na sheria ngumu ambazo zinaweza zikawalimiti hawa wachezaji kwenye makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na national team bora, lakini pia wachezaji bora tunaendelea kubaki nao kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya mashindano makubwa ambayo yanakuja mbele yetu. Najua tunazungumza kwenye utovu wa nidhamu, lakini ukirudi kwenye uhalisia, nafikiri kwenye eneo la center back, for me Dickson Job alikuwa anahitajika sana kwenye hilo eneo katika mashindano yote ambayo tunakwenda, kwa age ambayo yuko nayo, namuona kama mchezaji wa kutegemewa kwenye hilo eneo.